Itilima.
Itilima huko.
Itilima unapajua?
Pana
Sasa huko Itilima kwanza kuna ziara ambayo inafanyika ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr.
Dokta
Nchimbi yuko na ziara huko. Sasa hapa nataka nikupe taarifa ambayo imeangaziwa na gazeti la leo, na hili gazeti ni gazeti la haya. Gazeti la kwanza ni gazeti la Habari Leo ambao wanasema CCM wanasema tutaleta wagombea wanaokubalika.
wataleta wagombea sawa.
Wanaokubalika. Lakini vile vile habari hiyo tena nimeiona tena kwenye gazeti la gazeti jingine ni gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge ambao nasema Dr. Nchimbi afunga ofisi ya Chadema Itilima, mwenyekiti wa wilaya, katibu na wanachama wao wajiunga CCM. Jamvi la Habari gazeti lako linasema Chadema hoi Itilima, mwenyekiti wake wa wilaya, katibu na wanachama wao zaidi ya 60 wahamia CCM. Katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Nchimbi awapokea na kuwakaribisha CCM. Kimbunga hichi. CCM imepita na Chadema Itilima.
Ali Mohamed, kipindi hiki tutashuhudia sana haya mambo. Wapo watakaotoka CCM kujiunga na vyama vingine na wapo watakaotoka vyama vingine kujiunga na CCM. Watu wanaangalia upepo tu, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo wapo watakao utasikia, wapo utasikia na uwezi kusikia, lakini uwezi kusikia labda katibu na mwenyekiti.
Kuna kutoka CCM? Nani atakao kutoka CCM? Yule alikuwa anasema anatoka, sikishatangaza yeye kusema anagombea tena. Kwa hiyo atoki tena.
Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida ambayo inatakiwa izoelewe katika siasa. Hakuna adui wa kudumu wala hakuna rafiki wa kudumu. Hizi ni kauli ambazo zinatumika katika siasa. Hakuna adui wa kudumu wala hakuna rafiki wa kudumu katika siasa.
Wa kudumu wala rafiki wa kudumu kwenye siasa na
Kwa hiyo chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi ambacho nimependa ni kwamba Chama cha Mapinduzi ambavyo kimesema kitaleta wagombea wanaokubalika, na hapa hali ndio vyama vinapokosea. Ali Mohamed, wewe unakaa hazina X, watu wanakuelewa, wanakukubali, ndio wanayekutaka na umepita kwenye kura za maoni ndani ya chama huko, lakini baadhi ya viongozi ndani ya chama wana watu wao.
ndio.
Sisi hatumtoi Ali, tunamtoa Anko BK. Anko BK hauziki nje. Inawezekana ni mzuri ndani ya chama, lakini nje kwa wananchi sio mzuri, hana mvuto, hauziki.
Hana mvuto wa muziki na
Anauzika ni Ali. Kwa nini msimtoe huyo anauzika kurahisisha kazi? Kwa hiyo kuna vyama vinapata wakati mgumu kwa utashi wa baadhi ya viongozi kuwa wabinafsi na kuwa na watu wao ndani ya vyama. Ndio maana unakuta mtu akitoka kapigwa, alafu aangalii ni kitu gani ambacho kimemfanya apigwe. Kumbe waliomtoa hauziki kwa watu, anauzika ndani ya chama, lakini nje kwa jamii ambayo ndio yenye mamlaka ya kuchagua hauziki huyu mtu.
muziki.
Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo la msingi sana. Vyama vizingatie watu wanaouzika, wanaokubalika kwa jamii, sio watu wanaowataka wao kwa maslahi yao binafsi. Baadhi ya viongozi kumekuwa na ubinafsi sana ndani ya vyama.
Haya. Hayo ni ya Chadema Itilima. Sasa angalia kimbunga kilichotokea hapa. Msikilize katibu mkuu wakati anawakaribisha viongozi hao wa Chadema. Na wao wenyewe wameongea.
Hao wenyewe walokaribishwa na kupokewa.
Wao wenyewe wameongea. Waliokaribishwa wameongea. Sasa msikilize hapa mwenyekiti akitiririka. Mwenyekiti wa Chadema Itilika, wa Itilima atiririka. Yaani katoka kwenye People's Power kaingia huku. Sikie sasa maneno yake. Sio mimi naye kichabanga chama. Ni huyo aliyohama.
Ndio nokichabanga.
Sikie.
CHADEMA imetufanya kama salama kondom, ukishatumika haina shida na wewe. Mimi nimekuja CCM kutumika, sijaja kutafuta cheo. Na wale sisi ambao mko CCM wenye roho za hivi kwamba amekuja kutubana, mimi sijaja kubana mtu, nimekuja kutumika. Ninyi wenyewe ndio mtasema Teddy anafiti, yani anafiti sehemu gani? Mtanichagua ninyi wenyewe. Na bahati nzuri katibu mkuu yuko hapa, mwenezi yuko hapa, inawezekana naweza kapangiwa kazi maalum. Wakati Nuhu anajenga safina, walikuwa wanasema kwamba huyo ni mpuuzi tu. Mimi nimeanza kujenga safina, mtakaochelewa kunifuata basi mvua ikija msilie na mimi. Asante sana.
Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka upinzani. Zaidi ya 60 wamejiunga na CCM leo, na wamejiunga baada ya kushawishika na kazi nzuri za maendeleo zilizofanyika, lakini pia wamefarijika na kazi zinazofanywa na mbunge wenu.
Wamefarijika na kazi zinazofanywa na rais wetu. Mchungaji Msigwa alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Chadema. Amekaa kwenye uongozi wa Chadema zaidi ya miaka 20. Ametoka, amesema, nimekaa huko, nimeona, sijaridhika, nimetoka. Nyinyi ambao mjawahi kwenda, mna sababu gani ya kwenda huko? Hakuna sababu. Amepima. Na wakati mwingine kwenye maisha unaangalia, Mchungaji Msigwa mmemuona uwezo wake ulivyo mkubwa. Huyu ni mtu ambaye anafaa kushiriki katika chama tawala, kushiriki kuongoza nchi, kushiriki.